Maisha yako yanaweza yakawa mazuri sana au yanaweza yakawa mabaya sana kutegemea na namna gani unayafahamu maisha yako mwenyewe. Kwa maana tunaongelea kitu kama kujitambua. Sasa karibu sana kwenye somo la leo. Nataka niongelee mambo 10 yenye thamani zaidi katika maisha yetu. Kunaweza kuwa kuna mambo mengi sana, si ndio? Lakini leo tuguse 10 tu yenye thamani zaidi. Nikisema thamani, sijui kama tunaelewana. Tutaelewana tukianza kuyachambua. Karibu. Hey, tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Karibuni sana sana sana. Tuzame moja kwa moja katika mambo 10 ambayo yanaweza kuwa ni yenye thamani sana katika maisha. Unajua, ukishaijua thamani unatakiwa ni kuifuata tu moja kwa moja. Na ukiifuata thamani itakuondoa kwenye mambo mengi sana ya kipuuzi, kwenye mashindano yasiyokuwa na maana yoyote, kwenye mambo yoyote ambayo yalikuwa yakipoteza muda wako. Kwa hiyo maisha yako yakaanza kuwa na thamani ya kipekee. Jambo la kwanza, imani juu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake katika maisha yako. Hili ni jambo la thamani namba 1 mimi nimelirate katika listi yangu, kwamba maisha ya mwanadamu yoyote yule hatakiwi kusahau au hatakiwi kusahau ile imani juu ya Mwenyezi Mungu, hususan juu ya uwezo wake katika maisha yako. Kuna watu wengi sana wapo wakifanya vitu vikafanikiwa, huwa wanaamini kwamba eti ni kutokana na juhudi zao wenyewe. Wapo watu wengi sana. Lakini vipi? Mvua inanyesha yenyewe, mawe mawingu yanatokea yenyewe, jua linatoka lenyewe, majani yanaota yenyewe, mito vipi? Kuna vitu vingi sana ambavyo havina majibu ukitaka kusema kwamba kama vinatokea vyenyewe. Ina maana ipo nguvu kubwa sana nyuma ya kila kitu ambacho kinatokea. Vipi sisi? Kwa hiyo hata sisi ni muhimu sana kuishi tusisahau ile imani juu ya muumba wetu na haswa juu ya uwezo wake juu yetu sisi. Sawa, kwamba chochote tunachofanya yeye ndiye ambaye anasababisha. Kwa hiyo turudishe shukrani kwake na ataweza kutufungulia zaidi mambo mengi zaidi. Hilo ni jambo lenye thamani sana kwenye maisha yetu na hutakiwi kusahau. Jambo la pili ni afya yako. There is a quote that says health is the first wealth, kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Sahihi kabisa. Unaweza ukapalangana kwenye maisha yako mzee, au lali usiku, wewe unafanya tu kazi mpaka saa 8 usiku, saa 9 usiku kama Noel. Unatafuta hela. Haya, siku ukapata hela mzee, afya mbovu, tunatakiwa kukupeleka labda India sasa. Sasa pesa zimekuja afu wewe sasa hivi unaspend hela zako kwenda kutafuta afya. Mwanzo ulikuwa unaitumia afya yako kukimbiza mafanikio, sasa hivi mafanikio yamekuja, unatumia mafanikio kukimbiza afya. Sasa huu ndio mchezo gani? Kwa hiyo afya ni mali yenye thamani sana isiyopimika. Kujali afya yako ni jambo la kipaumbele na unapaswa kufanya kila unaloweza kuhakikisha siku zote afya yako ipo kwenye mzani sahihi. Sawa sawa, eh? Kitu kingine ambacho ni chenye thamani sana kwenye maisha yetu kama wanadamu ni muda. Muda ni rasilimali isiyoonekana, lakini thamani yake ni kubwa sana. Sawa sawa? Na muda sio rafiki wa mwanadamu kwa sababu muda haukusubiri hata siku moja. The clock always is just ticking, you know. Ta, ta, ta. Wewe kimbia, tembea, lala, wenyewe it's always on the move, okay? Kwa hiyo ni sisi ndio tunatakiwa ku keep up na muda, ku pace up na muda, tukimbizane nao, tuende nao sawa sawa, lakini tusisahau kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Sawa? Kwa hiyo muda ni rasilimali kubwa sana, sawa sawa, kwa sababu chochote kinatokea kwenye muda na tukiupoteza muda haurudi. Hatutaweza kuurejesha tena. Dakika moja iliyopotea au hata sekunde moja iliyopotea hatuwezi tena kuirejesha au hatuwezi tena kuishi kwenye sekunde hiyo. Hiyo it's dead and gone. Sawa? Na kitu kingine ambacho ni chenye thamani zaidi katika maisha yetu ni upendo na mahusiano. Nikisema upendo na mahusiano, hususan kwa watu wa karibu kama familia na wale marafiki wazuri ambao ni wenye nia njema na sisi katika maisha yetu, basi yani ile thamani yao inatakiwa kubwa sana, na usisahau na usicheze mbali nao, kwa sababu ipo mifano mimi nimeshaona kwa sisi ambao tunaishi mijini huku. Mtu alikuwa hajali ndugu zake, lakini yeye ana marafiki zake tu labda ambao anakula nao bata nini mzee kila siku hivyo. Ndugu zake wakija kwa shida yoyote anawapiga pembe, bana hivi na hivi na hivi. Lakini sasa siku yule mtu anapata tatizo, labda anaugua sana kwa muda fulani mrefu, unaona wale marafiki wote wanakatika, wanakuwa hata kuja kumuona hospitali hawaji, au akapata tatizo lolote, au hata akafungwa au something, hata kwenda kumuona tu watu hawaendi. Mwisho wa siku Wanabakia sasa wale ndugu wale ambao jamaa alikuwa hana muda nao tena, wao ndio wanaanza kumwangalia. Lakini sio tu hivyo, hata jambo likienda mbele zaidi, kwa mfano mtu huyu akafariki, unaweza kukuta kwamba akishafariki ule mwili sasa wanapelekewa wale ndugu ambao yeye siku zote alikuwa anawatenga. Siku zote alikuwa anawatenga. Lakini wao ndio wanamchukua na kwenda kumstiri. Kwa hiyo basi hata katika good time, hebu tujaribu kuspend time na hawa watu pia. Sawa sawa, familia. Alafu kitu kingine chenye thamani zaidi ambacho ni namba 5, elimu na maarifa. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha kama mtu ukiwa na maarifa na ujuzi fulani. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na ujuzi fulani na elimu fulani, hakuna mtu yoyote anaweza kuja kuchukua hiyo. Yaani hata majambazi wavamie hapa, sawa? Wanaweza wakakomba kila kitu, yani wakachukua kila kitu cha thamani. Lakini hakuna jambazi hata mmoja anaweza kucheki, oya, wewe jamaa una akili za kuedit video, leta hizo akili hapa. Tunachukua akili, tunakomba zote hizo, tunakuacha hujui chochote. Hiyo mtu yote hawezi. You see? Wanaweza wakakupiga, labda wakuue tu, basi inakuwa ndo unaenda nayo hiyo. Okay? Kwa hiyo ujuzi ulionao huo ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila siku hakikisha unatenga muda wa kujifunza zaidi. Jifue zaidi, jielimishe zaidi, soma vitabu zaidi. Kwa sababu kitabu ndio kitu cha kwanza sana ambacho kinafanya mtu awe smart. Bahati mbaya sana leo hii smartphone, TV, internet imekuja kuondoa kitu hicho. Inaonekana kama kusoma kitabu it's some old fashioned stuff, you know. Ni kitu cha kizamani, watu hawataki tena kujihusisha nayo, lakini hiyo haiwezi kuwa outdated. Just keep reading books. Tenga kamuda fulani, soma vitabu, kwa sababu kila unapokuwa unasoma yale maneno kuna namna fulani yanakufanya unakuwa smart. Alright? So twende mbele. Jambo la sita ambalo mimi naona ni la thamani sana kwenye maisha yetu, utakiwa kucheza nalo, ni fursa. Fursa ni mlango wa mafanikio. Iko wazi kabisa hiyo. Kwa hiyo unapasa kutumia vizuri sana fursa yoyote inayojitokeza mbele yako. Usiseme eti hii fursa ndogo tu hii haiwezi kwenda popote au nini. No, no, no. Cheza nayo vizuri. Huwezi kujua. Hauwezi kujua. Safari moja kuanzisha nyingine. Unaweza ukagusa kitu fulani alafu kikakuintroduce kwenye kitu fulani na watu fulani ambao hukutarajia kabisa kukutana nao kwenye maisha yako, na ikawa ndio tobo lako hilo. Vijana mjini wanavyosema kwamba ikawa ndio umetokea hapo, afu kila kitu kikawa ni historia. Na kitu kingine ambacho ni chenye thamani zaidi, namba 7, ni kuwa na maadili au ile nia njema. Tunasema hapa sasa kuna vitu kadhaa. Kwa mfano, kuwa mwaminifu, kuwa mkweli, kuwa mtu mwenye nia njema katika mahusiano na kazi yako. Kazi inakupa heshima kwenye jamii ambayo unaishi, si ndio? Kazi ndio ule msingi ambao tunatumia kama kuona kwamba watu wana thamani fulani kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanavifanya kila siku. Kwa hiyo katika vitu hivyo hakikisha sana unakuwa mwaminifu, unakuwa mkweli, unakuwa una nia njema katika mahusiano na kazi yako. Itakusaidia sana. Ni kitu cha thamani ambacho hutakiwi kucheza nacho kwenye maisha yako. Alafu kitu kingine ni kujielewa au kutambua thamani yako. Ukijielewa wewe mwenyewe na ukatambua thamani yako wewe mwenyewe ni muhimu sana. Sawa sawa? Kwa sababu itakusaidia popote pale usipoteze muda na vitu ambavyo hukutakiwa kuvifanya kwenye maisha yako, vitu ambavyo yani havikupeleki wewe popote. Kwa sababu utakapoweza kujitambua wewe mwenyewe vizuri, utaweza kujipa msaada wewe mwenyewe, lakini moja kwa moja itaenda hata pia utaweza kuwasaidia wengine, watu wanaokuzunguka katika jamii yako. Kwa maana hiyo utakuwa ni mtu mwenye faida kwenye jamii yako ukiweza kujielewa na kujitambua vizuri. Unatakiwa kujiamini na ujifunze sana kujitunza vizuri, sawa sawa, kwani hii itaathiri jinsi wengine wanavyokuchukulia pia. Ushawahi kufikiria kwa nini wengine wanakuchukulia ovyo ovyo? Labda wanakuchukulia ovyo ovyo kwa sababu wewe mwenyewe unajiweka ovyo ovyo. Alright, so jambo la 9 ambalo ni jambo lenye thamani sana kwenye maisha yetu, amani na furaha. Okay. Amani na furaha ni vitu visivyopimika. Mimi naweza nikasema havipimiki kwa pesa. Japo kuna watu wengi wanasema hapana, hii pesa inaweza ikawa. Pesa inaweza ikakuletea furaha fulani ya muda fulani, lakini unaweza kukusanya hiyo pesa afu ukaja kugundua kuna vitu bado havipo. Kuna amani na furaha, yani ni vitu ambavyo pesa haiwezi kuvinunua. Sawa sawa? Haiwezi kuvinunua. Vinaweza, yani pesa ila sasa ukiwa nayo pesa Inaweza ikakusaidia ukaenjoy kwa namna fulani, lakini sio ile furaha yenyewe, sio ile amani yenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa pia ni sehemu pa kupangalia vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kudumisha amani ulionayo iliyo ndani yako, kwa sababu furaha pia huwa inakuja kukiwa na amani. Kwa hiyo take care vizuri hapo. Kwa mimi hicho ni kitu pia chenye thamani sana kwenye maisha. Na kitu cha mwisho namba 10 inafunga listi yangu hapa nilokuandalia ni kwamba kila mtu lazima ahakikishe anakuwa na malengo fulani na ndoto fulani. Kuwa na malengo na ndoto kwenye maisha ni kitu cha thamani sana sana, na hutakiwi kuchezea hiyo. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu malengo na ndoto zako ni kama dira ya maisha yako. Unaelekea wapi? Ndio uelekeo wa maisha yako. Ukiwa unaishi tu yani hauna amani yoyote, haujui chochote, haujui unapoelekea, okay, fine, hauwezi kupotea, utaenda popote, utafika popote, kwa sababu wewe unakuwa ni mtu unayezunguka zunguka tu, upo upo. Kwani yule mwehu huwa akiamka asubuhi huwa anaenda wapi? Lakini si tayari akiamka yuko kiguu na njia. Huwa anaenda wapi? Hana anapokwenda, anaweza akaenda hivi akafika pale akaamua akaanza kurudi, akafika pale akarudi tena hivi. Siku nzima akaishia tu anaenda na kurudi hapo hapo, lakini hivyo hivyo, okay? Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa na malengo na ndoto, kwa sababu vitu hivyo ni dira kwenye maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo unapaswa kulinda vizuri sana pia mambo yote haya 10 ambayo nimesema. Ngoja nirudie chap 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 chap. La kwanza nimesema ni kulinda ile imani juu ya Mwenyezi Mungu, hususan kwenye uwezo wake juu ya mambo yetu sisi. Jambo la pili nimesema ni afya yako, angalia sana hiyo. La tatu nimesema ni muda. Nne nimesema upendo na mahusiano kwa familia, marafiki. La tano nimesema elimu na maarifa. Sita nimesema fursa. Saba nimesema maadili na nia njema. Nane nimesema kujielewa na kutambua thamani yako wewe mwenyewe. Tisa, amani na furaha. Na 10, malengo na ndoto. Lipi limekugusa? Lipi umeelewa sana? Lipi ulikuwa unalijua? Na pia lipi lingine unafikiri linaweza likaongezewa kwenye listi hii, tukaweza tukafikisha hata mambo 20 au mambo 30? I'd love to read more, okay? So thank you very much. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Kama somo limekugusa kwa namna yoyote ile, kumbuka kwamba sisi ni wanadamu na tunahusiana kwa namna nyingi sana. Kama wewe limekugusa, ina maana kuna wengine tena inaweza likawagusa. Kwa hiyo usiwe mchoyo wa fadhila, unaweza ukashare linki kwa watu wengine pia wakaendelea kujifunza zaidi. So till next time, Success Path Network, each one teach one.